Spika, nikushukuru kwa nafasi, lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi na sisi sote tuliomo ndani kuamka salama tukiwa na afya njema. Lakini vile vile nielekeze shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyotendea haki taifa letu na namna anavyopambana katika kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri iliyosheheni kila mahali na ufafanuzi wenye viwango. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza kwenye mambo mawili makubwa. Mheshimiwa Spika, wakati naingia kwenye bunge hili nilisema kwamba wilaya ya Liwale ilikuwa kisiwani. Wakati ule wilaya ya Liwale ilikuwa kisiwani, ilikuwa haifikiki kwa barabara wala ilikuwa haifikiki kwa mawasiliano ya simu. Lakini kwa namna Chama cha Mapinduzi inavyotekeleza ilani yake, nashukuru kusema leo hii wilaya ya Liwale inafikika kwa mawasiliano ya simu kwa zaidi ya 80%. Lakini Mheshimiwa Spika, bado wilaya ya Liwale iko kisiwani kwa upande wa barabara. Kwa uelewa wangu mimi, barabara ni kama mshipa wa damu kwenye mwili wa mwanadamu. Wilaya ya Liwale tuko kipato chetu kiko chini sana na hali ya maisha ni ngumu sana, ni ghali sana kwa sababu ya barabara. Ili mazao ya mkulima yafike kwenye masoko inahitaji barabara. Na kuna mwaka huu tumepata miradi mingi sana, miaka hii karibuni tumepata miradi mingi sana kwenye halmashauri zetu. Lakini wilaya ya Liwale utekelezaji wake unakuwa mgumu kwa sababu gharama ya usafirishaji wa malighafi kupeleka site ni ghali, ni kubwa sana kutokana na ubovu wa barabara. Nimezungumza mara nyingi kuhusiana na barabara ya Nachingwea Liwale mpaka Masasi. Barabara hii upembuzi yakinifu umeisha mwaka 2014. Leo tukiambiwa kwamba serikali inatafuta fedha za ujenzi wa barabara hii, akili yangu ya kawaida inakataa, kwa sababu ziko barabara zilizofanyiwa upembuzi yakinifu 2015, 16, 17, 18 zimeshajengwa. Hii maana yake ni nini? Maana yake kwamba utashi wa kujenga hii barabara bado haujawepo serikalini. Hakuna, serikali bado haijaona umuhimu wa kujenga barabara hii. Naomba sana barabara hii ya Masasi Nachingwea Liwale ijengwe. Na mimi nataka niseme ukweli kwamba shida yangu sio kwenye bajeti. Nimedumu kwenye kamati ya miundombinu miaka 7. Miaka yote 7 barabara hii imekuwa ikitengewa fedha lakini haijengwi. Naomba sana serikali, haya yote ambayo maendeleo tunayosema tumeletewa sisi wilaya ya Liwale, upande wa elimu, upande wa afya, upande wa kilimo, kama hatutaweza kupata barabara ya uhakika, haya yote kwetu yatakuwa ni kazi bure. Lakini barabara ya pili naweza kuizungumza ni barabara ya Nangurukuru Liwale. Barabara hii ina zaidi ya kilomita 230. Upembuzi yakinifu umeisha kwenye bajeti iliyopita ya 21/22. Naiomba sana serikali waone umuhimu wa kujenga hii barabara ili na sisi tuweze kutoka kuwepo kule kisiwani. Na nikienda mbali zaidi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye bajeti ya mwaka jana alisema mwenyewe kabisa, alisema kwamba hii barabara kwenye bajeti ya 23, 22, 23 itajengwa, lakini mpaka leo hakuna chochote kinachoeleweka sisi kwa watu wa Liwale. Tuliambiwa hii barabara inajengwa kwenye huu mradi wa EPC plus F. Sijaelewa mpaka leo hii EPC plus F imeishia wapi, na sisi tuna shida ya hii barabara ya Nachingwea Masasi Liwale. Lakini barabara nyingine ambayo naweza kuizungumza ambayo inataka kutoa sisi kisiwani ni barabara ya Morogoro. Naomba sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi tuitoe Liwale kisiwani. Pointi nyingine, naomba niende sasa kwenye upande wa maliasili. Kwa upande wa maliasili huu kunako kuna uelewa mdogo sana wa jiografia ya nchi yetu. Mwaka 2021, bajeti ya 2021 tuliletewa fedha kutoka World Bank kwa ajili ya kuendeleza utalii kusini, lakini sisi mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale, hela zile hatukupata. Nilipokuja kuuliza humu nikaambiwa eti fedha zile zimekwenda Songea, Morogoro na Mbeya, nyanda za juu kusini. Kwa hiyo sisi Liwale hatupo. Lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu naye na karama zake, Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano akaipandisha hadhi pori la Selous, ikawa akapeleka kuwa hifadhi ya Mwalimu Nyerere. 60% ya hifadhi ile iko Liwale. Sasa wale waliosema kuendeleza utalii wa kusini wakimaanisha ni Mbeya na Songea na Morogoro eti kwa sababu ya nyanda za kusini, wameumbuka kwa sababu tayari TANAPA iko Liwale na mkoa wa Lindi. Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, hapo hapo utakuta kuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, mimi nisikitike sana. Kama bwawa la Mwalimu Nyerere mkaiweka Lindi tofauti na hiyo, mnaikosea sana. Kwa sababu 60% ya pori la Selous iko Liwale. Sasa unapokwenda kutengeneza mradi ukasema mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere iko Pwani na Morogoro, mimi siwaelewi. Mimi naomba sana watendaji, hebu nendeni mupitie jiografia ya nchi yetu. Mnaposanifu hii miradi pitieni jiografia. Maji ya bwawa la Mwalimu Nyerere kwa 60% yako Liwale. Nendeni mkapitie jiografia. Mito yote tunaitegemea kuipeleka maji, mto Rwegu, mto Mwarang'ando, mto Mbwemkuru, yote hii inatoka Liwale. Hebu nendeni muangalie ramani hiyo. Kututenga sisi na bwawa la Mwalimu Nyerere mnatukosea sana. Jambo jingine kwa upande wa maliasili
Mheshimiwa Kuchauka, ngoja ngoja, na mimi nataka nielewe, maana mimi sitoki Liwale. Lile bwawa la Mwalimu Nyerere pale lilipo ni Liwale? We ni mbunge wa pale?
lipo.
We ni mbunge wa pale?
Ukitaka kulifahamu lile bwawa lilipo, kukichukua lile heka zote zilizo ambazo zimetajwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, nendeni mkaangalia ramani tunakopakana Liwale na Songea.
Usitutume kwenda kuangalia. Mimi nazungumza na wewe pale mahali bwawa.
Ndiyo, jibu ni ndio. Jibu ni ndio.
Umeeleza kwenye maelezo yako. Kwa nini nakuuliza? Kwa sababu umeanza kwa kusema mito inayopeleka maji kwenye lile bwawa inatoka Liwale. Kwa hiyo mito inayopeleka iko Liwale na bwawa pia liko Liwale.
Ndio, jibu ni ndio. Jibu ni ndio kwa sababu sehemu ya bwawa lile iko Liwale.
Mheshimiwa Kuchauka, uko mkoa gani?
Sehemu ya ile bwawa ipo Liwale.
Ngoja ngoja. Sehemu ipi ya bwawa? Maana tulishaenda pale tulimsindikiza Mheshimiwa Rais kubonyeza kile kitufe ili maji yaanze kujaa. Sehemu ipi ya lile bwawa?
Upande wa kusini na upande wa magharibi ya lile bwawa iko Liwale. Kwenye mahali ambapo tunapakana na Mahenge na tunapakana na Kilwa.
Sehemu. Mheshimiwa Kuchauka, unajua itabidi ukatafute hiyo ramani uniletee hapa mbele.
Kwa hiyo iko mkoa wa Lindi.
Kwa sababu wewe uko mkoa gani?
Asante mheshimiwa.
Wewe uko mkoa gani?
Mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi.
Ndio.
Kwa hiyo mkoa wa Lindi sasa hivi lile bwawa liko mkoa wa Lindi.
Iko sehemu mkoa wa Lindi lipo.
Usiseme sehemu,
Tumechangia mikoa mitatu Pwani, tumechangia mikoa mitatu Pwani, Morogoro na Lindi.
mimi nataka nikuelewe. Mheshimiwa Kuchauka, kama ukisema kuhusu maji, basi maji yanatoka kila mahali. Nataka nielewe hoja yako. Mahali bwawa lilipo pale ni Lindi.
Ndio.
Pale ni Lindi.
Ndio.
Sawa, kaa, ngoja tufuate hiyo ramani kwanza, alafu utakuja kupewa nafasi. Maana naona tusije tukapata upotoshaji hapa wa ziada. Sijui kama serikali, mtu wa nishati yuko hapa. Hebu tuelezee kidogo hiyo ramani, maana tunaweza kujikuta tumeenda Lindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoka Lindi. Sasa kumbe bwawa liko Lindi bwana. Sisi kila siku tunasema Morogoro, tunasema Pwani. Hebu tuelezee.
Mheshimiwa Spika, nashukuru, naomba kutoa taarifa kwamba Mheshimiwa Kuchauka alinifuata na kunipa hiyo taarifa yake, lakini nikamwambia sisi kama serikali kwa uelewa wetu na mipaka na ramani tulizokuwa nazo, bwawa liko katika mkoa wa Pwani na Morogoro. Ndio uelewa tuliokuwa nao, na nikamsisitiza kama ana uelewa tofauti basi atusaidie ili na sisi tujifunze. Na alikuwa anazungumzia CSR na nikamwambia sisi kwa uelewa wetu na ufahamu wetu bwawa lipo katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro.
Aya, Mheshimiwa umemaliza nilichokuuliza? Mheshimiwa Naibu Waziri umemaliza?
Nimemaliza Mheshimiwa.
Haya, kuna maelezo nyuma yako hapo Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa naomba kumpa taarifa mwongeaji kwamba ni kweli bwawa liko mkoa wa Rufiji, I mean mkoa wa Pwani, lakini catchment area litakapojaa ndio asilimia hiyo nyingi iko Liwale, asilimia iko Liwale. Kwa hiyo
Sawa, sasa naomba tusaidie kwa sababu wewe unatupeleka vizuri. Kwa hiyo bwawa la Mwalimu Nyerere liko wapi?
Mheshimiwa Spika,
Liko mkoa gani? Maana umesema litakapojaa. Sasa litakapojaa maana yake litaendelea kutawanyika huko linakoelekea. Sasa hivi tukisema hivi bwawa la Mwalimu Nyerere litakalozalisha umeme kilowati sijui 2115 liko wapi?
Mheshimiwa Spika, nadhani hapa mchanganyiko unakuja kwenye bwawa ni nini? Kwa sababu ile infrastructure ambayo imejengwa, ile miundombinu iliyojengwa iko mkoa wa Pwani, lakini litakapojaa
Aya, ngoja, lile jengo wewe mwenyewe umesema pale palipojengwa na maji yatakayojaa tumeyatenganisha, yaani yametengana.
ndio
Kwa hiyo pale palipojengwa ni mkoa mwingine, patakapojaa ni mkoa mwingine.
pako mkoa patakapojaa ni mikoa sio mmoja tu, ni huo mkoa wa Pwani, Liwale mpaka huku mwingine.
Swali langu lililonifanya nimuulize Mheshimiwa Kuchauka sio bwawa litaenda umbali gani. Hoja yangu, bwawa la Mwalimu Nyerere liko mkoa wa Lindi au liko Pwani na Morogoro? Ndo hoja iliyoko hapa.
Mheshimiwa Spika, lile lililojengwa liko mkoa wa Pwani, lakini maji yakijaa ni mikoa minne.
Sasa ukianza maji yatakayojaa, manake hata maji yanakotoka nako basi ni bwawa, maana hayo maji yanayojaa pale yanatoka mahali. Sasa jamani, ngoja ngoja. Tusijichanganye wenyewe, tusiwachanganye wananchi. Bwawa la Mwalimu Nyerere ukianza kusema litakapojaa litaenda mbali mpaka wapi, mi nafikiri tusiende huko. Na maji yatakapojaa mengine yataelekea wapi, mi nadhani tusiende huko, la sivyo tutachanganya mambo na tutawachanganya wananchi. Kama ziko huduma ambazo zinahitajika kupelekwa Liwale kwa yale maji yanayojaa pale, hilo ni swala lingine, lakini hatuwezi kusema bwawa sasa kijiografia liko wapi Liwale. Sasa manake Morogoro limetoka na Pwani limetoka likahamia huko Liwale. Je, maji kama hayakujaa kiasi hicho cha kufika huko Liwale, tunalihamishaje hilo bwawa? Mi nafikiri tutumie jiografia tena ile ya shule ya msingi kabisa. Bwawa la Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Kuchauka, kwa ufafanuzi huu uliotolewa, kama umeelewa, liko mkoa gani, ili nikuruhusu uongee, la sivyo itabidi uniletee ramani inayoonyesha pale Liwale iko wapi kwenye lile bwawa. Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Spika, labda sikueleweka. Bwawa, tunapozungumzia bwawa la Mwalimu Nyerere, sio tu pale mahali ambapo bwawa limejengwa. Tunapozungumza ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, maana kwamba kuna ile yadi ambayo yenyewe imejengwa na eneo lote lililochukuliwa. Ndio maana akasema, ndio maana Mheshimiwa pale akasema kuna catchment area. Kwa hiyo ile area inakusanya mikoa mitatu, kwamba mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi na mkoa wa Pwani. Ndio maana yangu ilikuwa ni hiyo. Tunapozungumzia bwawa kama shimo liko pale, lakini
Nimeshakuelewa. Bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi liko wapi? Wewe nijibu kijiografia tu, liko wapi sasa hivi tunapozungumza?
shimo liko Pwani, shimo liko Pwani,
Liko mkoa gani? Liko mkoa gani?
mkoa wa Pwani.
Asante sana, malizia mchango wako.